Mpenzi msikilizaji, Nsele kutoka Mbula Media, na leo tuko kwenye festival na tumeweza kukutana na Mr. ThankyUs Boy. Na ana machache ya kutuambia sasa hizi.
Salama kabisa.
Na unajulikana kama?
Najulikana kama ThankyUs Boy na Mr. Kigugumizi, I say Baba Seven.
Sasa tulipenda kujua wewe kwenye mziki umeanza mziki toka mwaka gani?
Mimi nilianza mziki kwa 2019 like.
Na kutoka 2019 mpaka sasa umetoa ngoma ngapi?
Niko na ngoma 6 saa hizi.
Vipi, tayari ushachukua shemeji au bado?
Bado kabisa.
Sasa Mr. ThankyUs Boy, tungependa kujua ni challenge zipi ambazo umepitia kwenye mziki wako?
Yeah, challenge zipo bana. Tunajua katika mziki kuna kuaga mambo mengi sana.
Kabisa.
So kuna challenge nilipitiaga, tuseme katika familia yangu kwanza. Mama yangu mimi alikuwa hataki mziki wangu, so tuseme hakukuwa anataka mimi nikuwe mwanamuziki. Lakini baba yangu alikuwa ananiforce, pambana kwa sababu kipaji ni riski ya mtu. Pambana tu japokuwa haujakuwa imara, lakini endelea hivyo hivyo tu hivyo hivyo, Mungu atakuja kabless huko mbele, labda unaweza katoboa kwa familia. So nilikuwa na challenge kubwa sana kutokea kwa mamangu, kwa sababu mamangu alikuwa hataki muziki wangu kabisa. Ndio hivyo.
Na unaweza ukawashauri nini vijana ambao wanapitia challenge hizo lakini bado nao wanatia bidii kwenye kazi yao ya muziki?
So naweza nikasema kwa sababu mimi nilifocus kwa sababu ya maoni ya baba, labda wenyewe baba ndo anawa stop kwa muziki wao. Naweza nikasema wa focus kwa yule ambaye anayejitokeza mbele yao na kuambia kipaji chao ndio riski yao. So wasikate tamaa, waendelee tu kadiri tu na uwezo wao, labda Mungu atakuja kubless huko mbele bana. So unajua maisha ni mtihani, tunapambana tu hivyo.
Na unapatikana kama nani mtandaoni?
Mtandaoni napatikana, ukinisearch YouTube naitwa ThankyUs Boy, Instagram hivyo hivyo ThankyUs Boy, TikTok ThankyUs Boy, FB ThankyUs Boy, like ni kama hivyo tu, ThankyUs Boy ndo naitwa hivyo.
So guys, hayo ni maneno kutoka kwa Mr. ThankyUs Boy ama ThankyUs nani?
Baba 7 Mr. Kigugumizi, I say.
So guys, usikose kusubscribe, kufollow na kulike na kucomment ili uweze kupata habari nyingi kutoka Mbula Media. Asante sana.